Na uhakika kwamba ikifika saa 5 usiku tutapambana vizuri na uwezo wa kwenda kushinda kule Al Ahly, tunaweza tukashinda mechi zaidi ya goli 2 au 3, kwa sababu hata nyumbani tulitawala mpira asilimia kubwa sana. Kwa hiyo imani kubwa kwamba hata hapa niliwashika, ile ni bahati mbaya tu ilitokea tukafungwa ile goli moja, lakini tutaenda kubadilika kule. Ni bahati mbaya na haikuwa bahati yetu, lakini mimi naamini tunapokwenda kule tutajua tunapambana, tutapambana. Mimi naamini tutapambana. Acha msingi ni tumwachie mwalimu, na mwalimu naamini akiangalia alichokifanya, alichokosea mwanzoni, anaweza akaenda akarekebisha tatizo. Kwa washambuliaji kama kina Miquissone waanzishe hata kama kipindi cha pili ili waweze kupambana, maana akimuingiza dakika 86 mtu anashindwa kujiamini. Ila akimuingiza kipindi cha pili mwanzoni kabisa anaweza akafanya mapinduzi, maana alijaribu hata goli ile kipa alitoa. Kwa hiyo cha msingi mwalimu ajaribu kuangalia kikosi chake kimekuwaje, abadilishe kipindi.
Kweli mechi za leo ni ngumu, ukizingatia watu wote tuliotoka kucheza nao kwa Mkapa wamefanya vizuri, wao wana advantage kubwa kuliko sisi, lakini tukipambana na tukajituma kwa 100% tunaweza tukapata matokeo mazuri zaidi. Kikubwa tuende pale kwa kuwaheshimu wapinzani na pia tucheze kwa hali na mali, yani kupambana kwa nguvu zote ili kupata matokeo mazuri kwa klabu tu zote mbili kati ya Simba na Yanga. Mmoja anaweza akapita au wawili wote akapita. Kwa matokeo aliyopata mwanzo, ukianza na Simba, Simba alikuwa sio mazuri sana kwa sababu aliruhusu goli mapema nyumbani, lakini akienda kule, maana Waarabu walimwachia space nyingi sana kwenye hiyo gemu na akashindwa kuzitumia. Nadhani kocha amekaa nao, amewafundisha jinsi gani ya kuendea game ya leo ili wapate matokeo mazuri zaidi. Ukiangalia kwa gemu ya pili ya Yanga, na yenyewe ilikuwa sio mbaya sana, sio nzuri sana, japo wanaweza wao wana advantage moja, akienda kule wakiwa huku wakienda huko South Africa wanaweza wakiwa huko South Africa kwa wanaweza wakapata draw 1-1 wakawa wamepita kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika.
Kwa hiyo draw kwa Yanga unaiona.
Ya Yanga naiona iko vizuri kuliko ya Simba kwa sababu Simba tulisha ruhusu huku goli moja, kule Al Ahly yeye anaweza hata akisema twende bila bila yeye anapita. Ukisema twende 1-1 kule yeye anapita, kwa sababu ya goli moja leo tufunga huku nyumbani huku Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwa Simba na Yanga unampa nafasi kubwa Yanga kupita.
Napa wote, ila Yanga ana advantage kubwa sana kuliko Simba kwa sababu ya tukiongea, mimi ni mshabiki wa Simba, lakini naangalia pia uwezekano wa mtu alioufanya nyumbani kwake alipopambana pia ndo tunaangalia kitu kama hicho ili kumpa nafasi mtu mwingine, kumpa mtu nafasi nyingine sio ajabu, ni kitu cha kawaida.